Uchawi upo katika dunia na majini wapo katika dunia. Ukimwona mtu anapinga uwepo wa vitu hivi viwili, basi muelimishe vizuri, lakini pia kaa naye vizuri, umuelimishe, atafahamu. Maana vitabu vyote vinakili uwepo wa haya mambo mawili. Nataka leo nikupe habari juu ya jambo zito sana ambalo linasumbua watu wengi katika dunia, dada zetu, mama zetu, kaka zetu, babu zetu na wengine. Yanawapa tabu mambo haya, wanakimbilia huyu aende kwa mganga, huyu aende kwa shekhe, huyu aende kwenye mila, kwenye kaburi, kwenye miti mikubwa, kwenye mapango, kwa mababu, kila mmoja aende katika jambo lake. Usiende kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kitu kidogo kinachokusumbua katika maisha yako. Ni kidogo hiki, lakini ni kikubwa sana ikiwa haufahamu. Jambo gani? Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, ikiwa jambo haulijui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa wewe haujui, basi uliza jambo kwa wenye kujua, watakuelewesha, watakufahamisha. Ikiwa wewe unafikwa na hali hizi, haraka sana kimbilia msaada huu. Unafikwa na hali za hasira bila sababu, unakasirika bila sababu, umekaa na jamaa zako, umekaa na watu wako, unakasirika bila sababu. Na muda mwingine baadhi yao huthubutu hata kuingia ndani, anakwenda mtu anakaa ndani peke yake analia, zile hasira zikishaisha anatoka nje, anaendelea na kazi zake zingine. Lakini unawachukia watu bila sababu, yani roho yako inaingia khiana tu na watu bila sababu yote, au watu kuingia khiana na wewe bila sababu yote ya msingi. Fulani ndo kafanya baya, fulani ndo kaiba, utaambiwa umeiba wewe, utaambiwa lile kosa umelifanya wewe, ili hali hujatenda, hujashiriki, hujahusika katika kosa hilo. Lakini acha hivyo, utakachokigusa kukifanya hakiwi, kinyume chake kinazalisha shari. Yani wewe umepata pesa, ukipata pesa tu ndo simu zinaanza, mama kavunjika mguu, mtoto kafanya hivi, kuna msiba huku, kila utakachokishika kinaharibika. Hakuna mahusiano utakayoyadumisha katika maisha yako, baina ya marafiki zako, baina ya watu wako, ama maisha ya ndoa ambao unaishi na huyo habibti wako, huyo habibi wako, mnaishi mnapendana, basi hakuna maelewano ndani yake. Kwa sababu gani? Huyo ni kiumbe wa kijini ambaye huchanganywa na utumwa katika namna za kichawi. Katika uchawi huo unaotumika, hutumika uchawi aina ya sihrul farqat. Uchawi umegawanyika katika makundi mengi sana, sihrun ayun, ukumi, takhayyur, nabawia. Zipo sihiri nyingi, kila mmoja una namna kuingia katika mwili wa mwanadamu na kutoka katika mwili wa mwanadamu. Sasa ikiwa una hali hizi, fanya haya. Mwenyezi Mungu ametupa sura nzito katika Qur'ani, akatupa kitabu kitukufu cha Qur'ani, akashusha nyundo nzito, upanga na kila kitu ndani yake vya kuweza kupambana na hizi shari za mashaitani, shari za kijini. Nenda kaisome surati Ra'd. Uisome sura hii kila mara, kila ukishamaliza kusoma surati Subhi, isome sura hii mara tatu. Halafu usiku kabla hujalala soma surati Al-Hadid mara tatu kadhalika. Lakini pia kabla hujapanda kitandani kulala, basi fanya adhkari sana. Utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sema hivyo walau mara 300, panda kitandani halafu ulale. Fanya hivyo, dumu katika hizo hali, dumu katika hizo hali. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 14 utaona mambo yako yanabadilika. Shida ni moja, watu hatutaki kujibidiisha. Yaani tunataka mafanikio lakini hatutaki kujibidiisha. Tunataka wewe ufanye mambo yako yaende, lakini hauko tayari kujituma. Mwenyezi Mungu anataka umuombe sana. Wachawi wanafanya jitihada mpaka wanafanikiwa kukuharibia maisha yako wewe, alafu wewe unataka ufanye jambo jepesi mambo yako yaondoke. Fanya jitihada kujitanibu, mambo yako yatafunguka katika idhni, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu kupitia sura hizi tukufu za Qur'ani. Wana wachuoni wengi wanazungumza haya, lakini ndio maana mashekhe wa tarika wao hawajakaa mbali na adhkari. Ilahi ilahi ya ilahi ya dhal ula bi asmaika alhusna salimna min albala, bi asmaika alhusna salimna min albala. Maneno haya ni mazito sana. Hakuna shaitani wala ibilisi atakayesogelea kwa mtu ambaye anafanya sana adhkari.